Uwekezaji katika miradi mbalimbali ya miundo msingi ni muhimu katika kukuza na kuimarisha uchumi wa taifa hili. Tangu alipochukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta ameangazia uwekezaji katika miradi tofauti ya miundo msingi inayonuia kurahisisha maisha ya Wakenya, mbali na kupiga jeki ukuaji wa kiuchumi.
The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market.
There is no country globally which ever developed without substantial investment in infrastructure. Look at the West, the US, Europe, look at the Far East, countries like Japan. You go there and find the kind of infrastructure development which has been put in place. And this is the same thing which our president, Uhuru Kenyatta, realized when he got into office in 2013.
Kati ya miradi ya miundombinu ambayo Rais Kenyatta ameweka kipaumbele tangu alipoingia uongozini mwaka wa 2013 ni ujenzi wa barabara.
I looked at a nation whose potential was being limited by road connectivity and vowed to open up Kenya to ourselves and also to the world.
Bila shaka, ahadi hii ya Rais Kenyatta imetimia.
We have kept the promise. Construction of the 51 kilometer Mariakani Bamba Road means that the famous song, Safari ye oya.
Sababu ya kuimba hiyo nyimbo ni sababu ya hii barabara. Nilipoanza biashara hii ya kuzunguka, nilikuwa nikitembea kutoka Mariakani kwenda Bamba, nilikuwa nafika saa 9 na nimetoka pale saa 12.
Now needs to be recomposed to Safari ya Bamba ni Rero. Yeah.
Safari ye owa, safari ya Bamba ni rero, ni rero kwa sababu nani, wakati huo ilikuwa waanza kujitayarisha kama ni kesho, lakini saa hii weza amka leo na ukafika mapema.
Mwaka wa 2013 Kenya ilikuwa na kilomita 13,000 za barabara za lami pekee, lakini katika miaka 9 iliyopita kilomita 10,400 za barabara za lami zimejengwa, ongezeko la asilimia 80. Barabara zingine kilomita 6,600 zinaendelea kujengwa.
In fact, truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years.
Ujenzi huu wa barabara unatekelezwa na mashirika matatu ya kiserikali ambayo ni Kenya National Highways Authority, KENHA, Kenya Urban Roads Authority, KURA, na Kenya Rural Roads Authority, KeRRA.
We realized, for example, to do an intercity road, it will require different perspective from doing a road in the rural areas. The same thing with doing a road in the city. So if you look at all the link roads which we have in the city, these are done by KURA. But the perspective is different. They face different challenges from, say, doing a road in the countryside. And that's why we segmented into KeNHA for the intercity trunk roads, KURA for the urban roads, and KeRRA for the rural roads, to make sure that we had skills which could deliver our objectives.
Shirika la KeNHA linashughulika na ujenzi wa barabara kubwa zinazojulikana kama highways. Katika miaka 10 iliyopita, KeNHA imejenga kilomita 3,300 za barabara hizi, huku kilomita zingine 1,400 zikiendelea kujengwa.
Our intention has been to connect all corners of Kenya to the capital city of Nairobi. And in doing this, we are opening up significantly areas that could have been called marginalized a bit earlier. We have witnessed a great focus in government on infrastructural development, and in particular in developing roads. And we have a very strong support all the way from His Excellency, President Uhuru Kenyatta. And we applaud him for the efforts, we applaud him for the focus, because The foundation that he's laying for this country will help the economy of Kenya grow for very many years to come.
Mwanzoni mtu ulikuwa unatoka Mombasa unahesabu kama siku zako 4 ama 5 ndio utafika kwenyewe. Lakini sasa hivi ukitoka Mombasa barabara iko sawa. Wewe siku zako, siku ya pili uko hapa boda. Siku ya tatu utakuwa ushafika kwa mwenyewe. Sasa unaona kama ni rahisi wiki moja, yani umeenda Kampala na umerudi Mombasa.
Wamama hapo mbeleni kabla ya hii barabara tulikuwa tunakaa tu nyumbani sababu utabeba nini? Na kila kitu ilikuwa ni kichwa, hakuna wenye wanapita hapa. Sasa utauzia nani? Sasa hii barabara ndio imetufungua macho. Wamama tukaona, oh, kumbe hivi ndio watu wanafanyanga kwa barabara. Tukaanza kuleta ndizi hapa tunauza. Naenda mpaka Marigat nileta asali niuze, mwingine viazi, kila kitu. Hapo imetusaidia sana.
Shirika la KURA pia limewajibika vilivyo katika ujenzi wa barabara mijini, yani urban roads. Katika miaka 9 iliyopita, KURA imejenga kilomita 950 za barabara hizi na kilomita zingine 300 zinaendelea kujengwa.
Vile serikali ilifanya, ilihakikisha kwamba rasilimali na environment ya kufanya hiyo kazi iko. Tumefadhiliwa na serikali, tumefadhiliwa na development partners, either bilateral or multilateral. Tumeshirikiana na wafadhili wengine kuhakikisha through kupitia ile support ya serikali hizi kazi zimeweza kufanyika.
Kuleta shida ya maziwa kutoka pahali mimi natokaga, ninatumiaga lisali moja zamani. Siku hizi ninatumia dakika 5 kufika hapa KCC. Sasa tunafurahi kwa hii barabara.
Baba Uhuru Kenyatta, twakushukuru kwa ujenzi wako uliotujengea hii barabara ya kutoka hapa kwa Mbaji kwenda Jomvu. Sisi tuko hapa kwa hii kona, tuna mradi wetu hapa wa chama na tunaendelea nao vizuri.
Shirika la KeRRA nalo limejishughulisha na ujenzi wa barabara vijijini, yani rural roads, ili kuhakikisha kuwa walio mashinani wanapata maendeleo sawia na wenzao walio mijini. Chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, KeRRA imejenga kilomita 6,300 za barabara vijijini huku kilomita zingine 3,400 zikiendelea kujengwa.
Serikali iko na mpango ya kutengeneza mabarabara za mashinani ili resources zote or all the wealth in the countryside tunaweza ku access, because ukienda mahali kulikuwa hakuna barabara, wakati barabara imekuja imejengwa, unakuta maendeleo imekuja, shops iko, watu wanaweza kuleta produce to the market. We have had a lot of socio-economic benefits and which people are attesting.
Hii barabara ya Riwa Kambi Samaki Road inapotengenezwa ni manufaa kwa wanafunzi wote ambaye wanasoma shule ya Kiptilit na Tilelon pia, because wataenda kwa urahisi, hawawezi hangaika vile sisi tulisuffer, because sisi tulikuwa nafungiwa, unakuta hujafika shule, mara saa zingine unapigiwa hata unachapwa na mwalimu mkuu kwa maana umechelewa, lakini haikuwa sababu mwanafunzi alichelewa, ni sababu ya maji mtoni haikuwa inapitika.
Barabara yetu hapo awali kutoka kwa nyumba yako kufika kwa pahali kama institution yenye ni muhimu sana, pahali kama hospitali, ilikuwa imetutatiza sana, ilikuwa imetuweka kwa hali duni, lakini kwa sasa tumeshukuru sana serikali ya rais wetu Uhuru Kenyatta vile wametujengea barabara.
Wakazi wa sehemu nyingi humu nchini walielezea masikitiko yao kabla ya mwaka 2013. Wengi wao walisubiri kujengewa barabara miaka nenda miaka rudi, wasipate wa kuwasikiza. Mambo yalibadilika Rais Kenyatta alipochukua hatamu za uongozi na kutoa kauli ya kuimarisha miundombinu humu nchini.
The handiwork of my administration is evident across the entire country. There are some counties that have received their first tarmac roads since God made Kenya. And this was done during my administration.
Hapa Marsabit kwa sababu hapo mbeleni hakuna lami, tunaenda corrugation kwa lori mpaka Isiolo, Na saa hii mpaka Moyale, wacha Marsabit, mpaka Moyale tumekula matunda ya Kenya. Mboga ambaye tunakula hapa, mboga tunakula hapa, natoka Meru asubuhi tunakula fresh, na tunarudishia rais wetu Uhuru Kenyatta shukrani kubwa sana.
Nashukuru sana hii Kenyatta, nini Uhuru Kenyatta. Nashukuru kabisa kwa sababu alituangalia kabisa kwa umbali, kwa sababu tulikuwa na vumbi, tulikuwa na matope, hii barabara tulikuwa tunaanguka anguka ovyo ovyo, lakini wakati huu tunatembea hata kama tukiwa wazee au vijana, hii barabara saa hii ni safi kabisa.
Kote nchini, barabara hizi zimechangia pakubwa katika kuunganisha maeneo kadhaa na hivyo basi kurahisisha usafiri wa watu, magari na mizigo.
Nimeanzisha barabara ya kutoka hapa Lamu kuelekea Garissa ikipitia Ijara. Hiyo ni biashara kwa wenzetu wa Lamu, lakini hiyo pia ni nafasi ya wenzetu wa Garissa, wenzetu wa Mandera, wenzetu wa Samburu, wenzetu wa Laikipia kusafirisha ng'ombe zao, zinakuja zinapokea hapa, wanaenda kuuza huko nchi za nje.
Lakini ile kitu napenda kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta ni kuwa ukitaka kwenda Lamu unatumia whole day, almost 10 hours ndio ufike Lamu. Barabara ilikuwa ni mbaya, insecurity ni mbaya, hakuna investor ambao atakubali atoke Mombasa aende Lamu because kitu ya kwanza anafikiria gari yangu after 3 months itakuwa imeenda zake, imeharibika. Lakini kutoka hii barabara itengenezwe kutoka Minjila mpaka Lamu is just 1.5 hours, 2 hours.
Kwa miaka mingi Turkana County imekuwa na shida, changamoto nyingi ambapo tumekuwa hatuna barabara, lakini kwa sasa tuna shukurani, ni masaa mafupi tu machache unatoka Kitale na unafika Lodwar bila shida, na usalama umeimarishwa barabarani.
Hii barabara ya kutoka Malindi Salagate mbeleni, kabla haijawekwa lami, ilikuwa ina matatizo. Wakati wa mvua magari ilikuwa namaliza kama wiki mzima kwa barabara imekwama, lakini kwa saa hii iko na imewekwa lami, tunachukua tu lisali moja kwenda Malindi.
Sehemu nyingi pia zimepata maendeleo si haba kutokana na uwekezaji huu mwafaka uliobadilisha sio tu sura ya vijiji vyao, lakini pia kuinua hali ya maisha yao, kwani sasa biashara zinanoga.
Kutoa mizigo Kitale kupeleka mpaka Kakamega mpaka Kisumu, barabara iko sawa, tunapeleka mizigo yetu kwa urahisi, sio kama pale awali. So saa hizi unapata hapo nyuma labda ingelazimisha tu ni magari inapeleka, lakini hata sasa sisi pikipiki pia tunapeleka. Otherwise unaona hii yangu imeandikwa ni Kakamega County na hapa niko Bungoma County. So unaona naenda kutoa mizigo kule napeleka mpaka Kakamega.
Construction of Moi South Lake Road, it restored confidence in our guests, in our travel agents, that indeed their clients dispatched from whatever destination towards our destination were guaranteed of safe and timely arrival.
Nguzo za afya bora kwa wote pamoja na uzalishaji chakula, ujenzi wa nyumba za bei nafuu na ustawishaji viwanda kwenye ajenda kuu ya maendeleo ya Rais Kenyatta zinaendelea kufaulu kwa kuwepo kwa barabara katika maeneo tofauti.
Sisi kama wamama wa Kirinyaga, wakati tulikuwa tunapata watoto huko nyuma, tulikuwa na shida sana ya barabara, especially tukienda kwa mahospitali. Tulikuwa tunaumia, wengine wetu tulikuwa tunazalia kwa barabara, lakini kwa sasa tuko na shukurani kubwa sana, sababu hata ukipata kagari upeleke hospitali, barabara ni nywe, na hiyo ni kazi mzuri ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta.
Siku hiyo wa mama yenye tulikuwa tunaenda hospitali, tulikuwa tunapenda na mtoto na mkongo, tunabebea watoto wa mkongo, tunapeleka mpaka Kapenguria kwenda kulala huko. Kesho tunaendea mkuu mpaka nyumbani, na tunaenda kesho yake tena tunarudi na mkuu. Wakati hii barabara ilifika, tumepata raha sana, tumepata raha sana. Tunaenda tu hata kama ni basikili tunaendia.
Na hakuna vumbi na hakuna kukwenda karibu saa sijui masaa 2 ama saa karibu dakika 10 tunafika Kapenguria.
Currently, farmers are able to bring their coffee to the factory and it reaches the factory on time because the roads have been fairly made and we means of communication, means of transportation. In fact, those who are unable to use trucks or pickups, even do sometimes use boda boda.
Bila shaka, Rais Kenyatta ameiweka Kenya kwenye ramani ya dunia kupitia uwekezaji katika ujenzi wa barabara. Barabara ya Nairobi Expressway jijini Nairobi ni hazina kwa taifa hili.
Today, the Nairobi Expressway snakes through the skylines of Nairobi as a wonder. And if we had said then that we would do it without a single coin from the taxpayer, except that which was used for the relocation of utilities, including electricity, water, fiber optic cables, many would have said we were dreaming, but we did it.
Barabara hiyo ya kilomita 27 kutoka Mlolongo hadi makutano ya James Gichuru ilijengwa kwa mfumo wa Public-Private Partnership, ujenzi ambao ulitekelezwa kwa muda wa miaka 2 pekee. Safari ambayo ingechukua takriban masaa 2 sasa inachukua dakika 15 tu katika barabara hiyo.
Nairobi has become an attractive destination for foreign direct investment, not just for manufacturing, but also road investors. That's why Expressway, we have an investor putting 70 billion shillings, which confirms two things. They are happy with the business environment which has been created by the government of President Uhuru Kenyatta. Number two, they will recover this investment over 27 years, meaning they have faith in the future of this country. Because to recover 27 years, you have to have faith that indeed things will remain good for the next 27 years. That is what we are doing, focusing on now direct foreign investments at the PPP.
My experience was excellent, convenient. Yeah, I came from James Gichuru, took me about 10 minutes max all the way here. So it's good direction the country is moving.
Leo was my first day, kasema wacha nijaribu kwa nitumie hii njia nione vile iko. Poa kabisa, poa kabisa. It's taken me the shortest time possible to get here. Pongezi Uhuru Kenyatta for a job well done.
It has brought a lot of job opportunities to the young people. We are a huge team. We have 11 toll stations, and each and every station has plenty of toll attendants, the ticket staff, shift heads, and also at the service center. We have two service centers at Cabanas and at Lavington. So also there are many young people working there, serving. They are the ones who serve the customers to get the MTC card and to get the OBU.
Kuna wakazi ambao walitamani kuwa na daraja angalau la kuwavusha kutoka upande moja au mwingine wakati wowote. Wengine walihofia msimu wa mvua, kwani hii ilimaanisha mafuriko yaliyohatarisha maisha yao na pia kukatiza safari nyingi.
Mto ulikuwa ukifurika na mtu akiwa ng'ambo hii hawezi akavuka ng'ambo ile ingine. Hasa tulikuwa napata hasara kubwa sana kwa sababu ukiwa ulikuwa safari ya haraka.
Tulikuwa tukitumia madau. Dau ni zile zinachongwa kwa miti, miembe, watu wanatumia hapa. Na unasikia mara kwa mara zimepoteza zaidi ya watu, si mara mbili, si mara tatu. Nasikia dau lishapoteza watu.
Rais Kenyatta alisikia kilio chao na akatoa amri. Kwa ushirikiano wa KeNHA, KURA na KeRRA, uwekezaji uliongezwa katika ujenzi wa madaraja katika maeneo tofauti nchini. Kwa mfano, daraja la Baricho Bridge Kilifi, Marigat Bridge Turkana, Mbita Bridge Homa Bay, Liwatoni Floating Bridge na Makupa Causeway Bridge Mombasa, na zinginezo nyingi katika maeneo ya mijini na vijijini.
Previous scenes of Mombasa residents congested along the Likoni Ferry are now a thing of the past. The iconic Likoni Floating Bridge, built in a record time of 6 months and opened to the public in December 2020, sees over 150,000 residents cross the channel on a daily basis in an orderly, safe, and And secure manner.
Na hii daraja ya Likoni imenisaidia safari yangu kwenda kazini, kwa sababu tangu ianze sijaichelewa kazini, kwa sababu nikienda ni moja kwa moja, hakuna delay kama hii ambayo kwa ya feri.
Tunashukuru tangu uhuru, tunashukuru sana kwa maana hii ndio kitu ya maana zaidi ambayo serikali kuu yetu imetufanyia. Tunashukuru kwa sasa biashara kama hiyo, hata samaki ikitoka fresh kutoka Kalokol itafika Lodwar ikiwa fresh na sehemu zingine ya nchi.
Hii causeway ya Makupa hapa, hii bridge ikimalizwa poa, itakuwa poa kabisa kwa sababu kama sasa hii Mikindani tunachukua almost 7 minutes mpaka Mikindani kutoka town. Hapo tutakuwa tumesave time, tumesave mafuta, alafu barabara pia mambo ya maintenance itakuwa ni chini kidogo.
This is Baricho Bridge. It is across River Sabaki. We've used modern technology to do it, to construct it. This is a farming area. To the north of this place where we are is land where you are able to grow so much horticulture. If you hear of pineapples, this is where it comes from. If you hear of the watermelons, that is to name what is already in place. But it has a potential of even mangoes and many others.
Kuafikiana na ahadi ya Rais Kenyatta ya kuunda nafasi zaidi za kazi, miradi ya miundombinu iliyokamilishwa na inayoendelea kote nchini imewapa Wakenya wengi fursa ya kujipatia riziki ya kila siku kwa njia tofauti.
Sa hii kazi ambayo nafanya hapa imenisaidia story na employment. Sasa singekuanga na job, imenisaidia nimepata kazi. Story na do, niko na do sahi, wananilipanga every month na kazi inakuanga tu sawa, hakuna maneno mengi.
Before 2018 siku hatukuwa tunapata kazi, ilikuwa shida sana kupata kazi as a woman, na kwa construction bado ilikuwa shida, lakini with time tumekubalika kwa construction, tumepewa nafasi sisi youth na women tumepewa nafasi ya kuwa kujenga nchi yetu.
Kwa kweli, mwenye macho haambiwi tazama. Ni dhahiri kuwa kila pembe ya taifa hili wakazi wanajivunia barabara ya lami, iwe ni walio vijijini au mijini. Na hii ni ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta iliyotimia, kuwapa Wakenya maendeleo yanayoinua na kurahisisha maisha yao kulingana na malengo ya ajenda kuu ya maendeleo na yale ya ruwaza ya mwaka wa 2030. Kama Rais Kenyatta anavyosema, sio bora usafiri, bali usafiri bora.
If this nation's third administration had set the bar higher, we have set the bar even higher. And the record is there for all to see across all 8 former provinces in each of the 47 counties, we have transformed our country 1 kilometer at a time.
Nashukuru President Mr. Uhuru Kenyatta kwa kazi nzuri ya barabara. Tumeshukuru sana kama wakaaji wa Kericho. Kongoi mising.
Tunashukuru rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuwekeza kwa barabara. Sasa hivi tunaona kama tunasafiri kwa nini, usafiri imekuwa rahisi na imekuwa nzuri.
Tunakushukuru sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kutilia maanani mambo haya ya infrastructure. Kupitia kazi hizi sisi kama vijana tumepata ajira, tunakimu familia zetu, tunajikimu pia sisi wenyewe na nchi yetu inafunguka. Tunakushukuru sana, ubarikiwe na kutakia mema na afya njema wewe pamoja na jamii yako.
Wakenya hatuna budi kusema ukweli, ijapo unachoma utatuweka huru. Taifa letu la Kenya limesonga mbele tangu mwaka wa 2013. Wakenya hatuna budi kusema ukweli, ijapo unachoma utatuweka huru. Taifa letu la Kenya limesonga mbele tangu mwaka wa 2013. Oye, rais wetu oye,